Ninakwenda kumshukuru Mungu, utukufu wa Mungu utashuka kwa ajili ya kuponya baadhi ya watu ambao walikuja wakiwa na magonjwa. Itakuwa ni saa ya utukufu wa Mungu nashuka kwa ajili ya kuponywa viungo vyao. Kila mmoja amshukuru Mungu. Wewe mshukuru tu kwa kina Mungu. Na unapofanya hivyo, naona uweza wa Bwana unaanza kushuka kwa wale wachache waliokuwa na udhaifu, Mungu akiwagusa viungo vyao na kuwaponya. Wewe mshukuru tu Mungu. Shukuru Mungu kwa kumaanisha mtu wa Mungu. Wakati unamshukuru Mungu ambao ulikuwa na udhaifu wa mwili, unashika sehemu ya moyo wako kwenye kifua chako. Wakati unamshukuru Mungu, unashika kifua chako upande wa moyo wako, wewe uliyekuwa na udhaifu. Uweza wa Bwana unashuka taratibu kukugusa viungo vyako, kukuondolea hiyo homa, kukuondolea hiyo mikosi. Watu wengi walishindwa kulishika neno la Mungu, mikosi kapata nafasi, na wakawa wanajihurumia na wakawa wanakata tamaa. Hiyo hali ya kujihurumia na kukata tamaa inavunjika kutoka sasa, inavunjika kutoka sasa, maana umelisikia neno la Mungu na umeelewa. Jesus. Shika tu moyo wako, mshukuru Mungu. Yeye ni Mungu. Biblia inasema anajishughulisha sana na mambo yetu, si tu ya kiroho. Anasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Mwamini Mungu. Kuna mtu ambaye mtoto wake ameshikwa na nguvu ya kuzimu, na kila wakati huyo mtu anaumizwa moyo na huyo mtoto wake sana. Mtoto wako ameshikwa na mlango wa kuzimu. Sasa wanakupiga sana kupitia huyo mtoto, maana mtoto anakuwa na maneno mabaya, anakujibu kwa mkato. Ukimwangalia sema nimemzaa mimi au inakuwaje? Wanakutafuta kupitia huyo mtoto. Maajenti wanakutafuta kupitia huyo mtoto. Hiyo nguvu inaharibika kutoka sasa. Kwa hiyo mtoto, mwangalie Mungu aliye hai ndani ya moyo wako. Usimweke huyo mtoto wako ndani ya moyo, hata kama umemzaa na unampenda. Ukitaka huyo mtoto wa Mungu ampiganie, wewe mshike Mungu, mwangalie Mungu aliyekupa huo uzao. Usimweke mtoto kwa kumhurumia na kutafuta njia za kibinadamu, maana ameshikwa na kuzimu, na kuzimu inakutafuta wewe. Sasa huyo mtoto amekuwa anakuumiza moyo, anakunenea maneno mabaya, anakukashifu. Hata ukimwambia hivi anakuwa kama mkaidi, mkatili, hataki ushauri wako. Jesus. Bwana anaambia mshike Mungu ndani ya moyo wako, ndipo atapigana vita na huyo na ile roho iliyomshika mtoto wako. Maana maajenti wanapitia huyo mtoto, maana ni kuzimu imemshika, ili wakumalize wewe, ili wakukamate wewe, wakutese wewe. Mungu anaambia badilisha, mshike sana Mungu ndani ya moyo wako, usihangaike sana na mtoto, ndipo Mungu atashughulika na huyo mtoto. Na inahitaji uvumilivu na amani nyingi. Inahitaji uvumilivu na amani nyingi ya kujua mtu huyu nimepewa na Mungu, na Mungu ndio mwenye uwezo wa kufanya hiki. Biblia inasema wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Ndio maana kadri unavyotumia akili zako, unaona huyo mtoto anaharibika, unaona kitu kinaharibika.
Baba, asante. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana. Kuzimu itaachilia maana imefunuliwa. Kuzimu itaachilia uzao wako maana imefunuliwa. Kuzimu itaachilia haki zako maana imefunuliwa. Awe amepigwa na kichaa, awe amepigwa na magonjwa, awe amepigwa na tabia mbaya, itaachia. Narudisha uzao wa familia hii. Wakusanye tena kama kuku akusanyavyo vifaranga wake, e Bwana. Kusanya tena familia hii. Kusanya tena familia hii. Kusanya tena uzao huu. Tenda kazi ya ajabu Mungu nyakati hizi, kwa kuwa watu wako wanakutumaini na kukuangalia wewe. Asante Bwana. Kataa roho ya kukata tamaa. Kataa huzuni na roho ya kukata tamaa. Mlango wa huzuni uliopata nafasi kwako na kukata tamaa, umebaki kujionea huruma. Kataa hiyo kati. Kataa hiyo hali. Mungu ana mawazo mema. Kataa huzuni. Kataa huzuni linalogubika moyo wako na unajisikia mpweke. Wakati mwingine umejitia moyo, lakini kwa muda ukibaki mwenyewe unabaki mpweke, unauruhusu moyo wako kushuka. Kataa huzuni. Bwana anakupenda. Bwana anakuwazia mema. Kuna kitu mbele yako unakwenda kukifikia. Kuna jambo mbele yako unakwenda kulifikia. Ondoa huzuni na kukata tamaa. Ondoa huzuni na kukata tamaa. Baba, asante. Baba, naachilia uponyaji kwenye mioyo ya watoto wako waliojeruhiwa muda mrefu kwa sababu ya huzuni. Huzuni ya kufilisika, huzuni ya kutokuona njia, huzuni ya kuzomewa na watu waliokuwa na wajua, huzuni ambayo limegubika moyo kwa sababu ya mapito yaliyopita. Baba, naondoa hiyo huzuni. Naondoa hiyo huzuni na hali ya kukata tamaa. Naachilia nguvu mpya. Nainua imani zao tena ndani yao. Wafunike na utukufu wako Bwana. Funike na kibali chako. Na mateso haya yasirudi ndani yao tena. Naachilia furaha. Naachilia shangilio ndani yao. Achilia kibali. Asante Bwana. Asante Bwana. Unajua Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu umeshuka uko hapa. Uko hapa. Kuna watu ambao waliharibiwa kwa fahamu zao. Kuna mama moja aliwahi kushuhudia hapa. Alisema wakati wao wanatumiwa na shetani, walikuwa wanapewa mafuta ya kondoo yaliyonointiwa kuzimu. Alafu wanawapaka watu mafuta ya kondoo, wanaoharibu. Alafu ninaona fahamu za watu ambao zimenenewa kufa. Zimenenewa kufa. Roho Mtakatifu yuko anapita, naona vitu vinafunguliwa kama mikebe, kama mikebe. Na wengine wamewekewa wanyapara kwenye fahamu zao. Ninaona kwenye ufahamu ukifunguliwa kama boneti, kumbe kichwa cha mtu hichi kiko kama boneti ya gari, unafunguliwa. Alafu mkono wa Mungu unapita kama sumaku kwenye ubongo wako. Kuna vitu vinatoka vichafu. Na Mungu anaambia hizo ni roho, roho za kurithi, roho zinazozuia destiny yako. Zinazuia. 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 Na wakati mwingine unapata uchungu. Na hata ukikaa unaambiwa hata kwenu unajua nyie ni watu wa namna hii. Nyie kwenu wako wa namna hii. Jesus.
Ninaona kichwa chako kama boneti ya gari imefunguliwa namna hii, alafu naona mkono unapita kwenye ubongo wako, alafu naona mkono ule unapopita, alafu unatoka na uchafu. Mungu anasema nafungua fahamu zao zilizonenewa zawa kama makondoo. Yaani hayo makondoo ya kinama ni hapo hapo, hawajui lolote, hawafikiri lolote, fahamu zao zimeuawa, zinafunguliwa, zinafunguliwa. Ufahamu wako unafunguliwa na utakuwa msaada mkubwa sana. Utapanga vitu ambavyo vinapangika, na baadaye nguvu ya Mungu itapokuja juu yako utaona thamani yako. Hujajiona thamani yako, muda mchache utaona thamani yako. Utaona thamani ya Mungu aliyeweka kwenye ufahamu wako. Utaona thamani yako ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya watu wengine. Utaona. Ndipo wewe utakuwa unajishangaa, watu unasema kumbe watu wanaona mimi na ufahamu wa namna hii. Hiyo ni thamani. Value yako inakwenda kupanda, inakwenda kuonekana. Asante Bwana. Asante Bwana. Mwingine anasema mimi tu ni mama wa nyumbani. Wewe sikiliza, ufahamu wako unakwenda kufunguliwa. Jamii yako iliyokukataa inaenda kugeuka, maana utakuwa ni mama wa busara, unaelewa vitu. Yale yote ambayo adui alikuwa amekunenea na kukufunga ufahamu yanaenda kugeuka kwa maadui zako, alafu watakurudia, watasema sisi hatukujua, utusamehe tu. Naona nguvu ya kufungua, naona kama mkebe, kama kifuniko, nafunguliwa fahamu na kumbukumbu zako zinarudishwa, maana walikuibia hata kumbukumbu zako, walikuibia kumbukumbu zako. Ndio maana hata unajuaje unapoomba unashindwa hata kuelewa uombe nini, hata kushukuru unashindwa, unabaki kulalamika. Unarudishiwa kumbukumbu zako. Maana kila wakati unakuwa mtu wa kusahau. Unaweza ukaingia chumbani, unakwenda kuchukua diary mfano. Badala ya kuchukua diary, unaenda kusimama chumbani we. Unasema hivi ilikuwa nimefuata nini huko chumbani? Ukitaka kutoka ndio unakumbuka, sema ah, ilikuwa diary. Saa ingine unatoka unaimba hilo jambo ndio unaenda kuchukua. Ukienda chumbani au mahali, kama uimbi hicho kitu kwenye kichwa chako unasahau. Ufahamu wako unafunguliwa. Na walikufunga ufahamu wakakuunganisha na mizimu, mizimu yenye uhalali wa kwenu. Yes. Wakakuunganisha na mizimu. Kwa hiyo mizimu inasimamia ufahamu wako. Sema hata sogea huyu, hata sogea. Unafunguliwa ufahamu. Na watu wengine wanasema wewe ni kama mchawi. Sio mchawi, ulifungwa ufahamu alafu mizimu ikakukandamiza. Alafu unaona usiku unapaa, unaruka kwenye ndoto zako. Mizimu, get out! Mizimu, mizimu ni roho zinazotoka kuzimu ambazo zilifanikiwa kuwaua kina Elia. Ni mbaya, hujawahi kuona. Na zenyewe zinapambana na mtu ambaye amefikishwa kwenye kiwango cha juu. Wanashika ufahamu wako. Hata ukijaribu kuwaza kama Mungu alivyokuwa anasemaga na wewe, hupati tena hiyo kitu. Haupati. Unatamani irudi, haipatikani. Hiyo ni mizimu imeblock njia yako. Mizimu, hey! Come out! Out! Mizimu ya jina la bibi, mizimu ya jina la babu, mizimu ya jina la ukoo, mizimu, hey! Get out! Nafungua akili yako. Narudisha kibali chako na akili yako. Nasema narudisha kibali chako na akili yako. Narudisha kibali chako na akili yako. Narudisha kumbukumbu zako na ufahamu wako. Hautakuwa kama likondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo, natakasa kipaji chako, natakasa kumbukumbu zako, natamka mema juu yako, natamka mema juu yako. Baba, asante. Mshukuru Mungu wakati umeshikilia ufahamu wako namna hii. Wewe mshukuru, mwambie asante Mungu kwa ajili ya akili njema, asante kwa ajili ya ufahamu, asante kwa ajili ya kibali. Wewe mshukuru Mungu tu. Wewe sio wa mwisho, wewe ni wa kwanza kuanzia leo. Wewe sio wa nyuma, wewe ni wa mbele kuanzia leo. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri kuanzia leo. Wewe sio mgonjwa, wewe ni mzima kuanzia sasa. Wewe sio wa mauti, wewe ni wa baraka kutoka sasa. Umesikia kitu ambacho nilikuwa nasema hapa?
Nimesikia baba.
Nasikia. Kuna mtoto wako pia ameshikwa na kuzimu.
Ni kweli baba.
Sawa?
Ndio.
Na anakupa maneno mabaya ya kukukatisha tamaa. Na lengo lake ili usione hata mbele. Yaani usione hatima yako mbele. Anaumiza moyo wako.
Ni kweli.
Umenisikia?
Ndio.
Usimweke huyo mtoto hapa. Mweke Mungu hapa, yeye atashughulika na huyo mtoto.
Ameacha chuo.
Ameacha chuo.
Ameacha chuo. Tulijua yuko mwaka wa 3, kumbe alienda muhula mmoja tu baba. Amepewa laptop, ameuza vitu vya.
Maana maadui wamemkamata kuzimu, wanamtumikisha, lengo baadaye wayaharibu maisha yako. Jesus name. Mshike Mungu ndani ya moyo wako. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Watu wa namna hiyo inahitaji uvumilivu. Wakati Mungu anaambia mshike yeye, acha kumwangalia mtoto, usifikiri ni jambo rahisi, linaumiza mzazi. Linaumiza mzazi. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu, inahitaji amani. Tafuta amani kwa wingi. Uwe mtu wa maombi. Usimwazie kile ambacho unaweza kumwambia pale ambapo Mungu anakufungulia kinywa, mwambie tu kwa maneno mazuri. Alafu mwache, utaona Mungu atakavyopigana vita na Mungu atamkomboa mtoto wako. Unaelewa? Wazazi wengi hasa majaribu ya watoto imewashinda. Maana wanaweka, unakuta anamwambia maneno magumu, mimi si ndio umetoka kwenye tumbo langu, si nimekuzaa wewe, leo nisikii, pepe pepe, anatuma na maneno magumu. Shetani anaendelea kukaza kifungo. Wewe wasamea watoto, mshike Mungu, mwabudu Mungu, mwadhimishe Mungu. Alafu kutoka hapo Mungu atamwangalia yule mtoto, na akimgeukia tu ufalme utaondoka. Wakati Mungu ananifundisha huduma, watoto wangu walishindwa kusoma. Alafu napigiwa simu, unafika sekondari, unaambiwa kaa hapa mzazi, litoto lako hili limekataa kusoma, liko hivi, liko hivi. Alafu unamwombea msamaha, unamwambia basi, unafikia misha, unaambia unaondoka, unaambia ondoka na litoto lako, sio na mtoto wako, ondoka na litoto lako. Naondoka, natembea njiani, niko na binti, namwambia kwani usomi mwanangu? Sema baba, hata mimi sijui, sijui nanipata nini baba. Natembea naomba, namwambia Mungu, raba shamarito sata raba shi, roho yangu inauma. Namwambia Mungu, roho yangu inauma, maana ni uzao wangu na upenda, nisaidie Mungu. Nasikia neno ananiambia, utakapovumilia mpaka mwisho nitaokoa kizazi chako. Hajaniambia nitakiponya, ananiambia utakapovumilia mpaka mwisho. Sasa sijui mwisho ni saa ngapi. Nikamhamisha sekondari hii, nikajua hapo anakaa miezi miwili, naambia litoto njoo hapa mzazi. Naenda. Wananipokea vizuri, baadaye chukua litoto lako. Sio chukua mtoto wako, lichukue litoto lako. Nafika njiani, nataka nimshike, nimpige ili ajue, nimvunje hata mkono. Nikasikia Roho Mtakatifu anasema unaandaliwa.
Niliwapitisha wana wa Israeli jangwani, unataka wewe nikupitishe wapi? Namwambia Mungu, siwahurumia watoto wangu, si unipe mtihani mwingine tu Bwana. Usifikiri ni rahisi. Leo inapomtokea mzazi, wewe unayehubiri unaona ni rahisi. Kama hujapitishwa huko unaona easy. Nataka nikwambie utashinda. Utashinda. Nilishinda na uzao wangu kakusanywa na Mungu. Leo ni wa baraka. Utashinda. Utashinda. Hata kama watoto wako wamefeli, sikiliza. Mungu akiwa upande wako, haijalishi wamefeli, ndio mwanzo wa maisha yao kuinuliwa na Mungu. Mauti iondoke kwako. Mauti iondoke kwako. Mauti ondoka. Hutaishi tena mauti. In the mighty name of Jesus. Jesus. Na wote walionenewa mauti, mauti inaondoka. Na achilia uzima wa Kristo ndani yako. Amen. Mtu mmoja akaniambia shuleni, mnajifanya ni watumishi, mnahubiri wengine, mbona watoto wako wameshindikana? Litoto lako bebe bebe. Wakati ananisomea maneno magumu, nikamwambia Mungu, roho yangu nisaidie. Alipomaliza nikamwambia nakushukuru, maana we ni mwalimu unatufundishia watoto wa taifa letu, mmoja wapo ni wa kwangu, nakushukuru sana. Lakini mimi sikuomba haya, na mimi ninamuomba Mungu watoto wangu wawe kama wa kwako, lakini haijawa hivyo. Lakini Mungu akusaidie. Haijaisha mwaka wa kwake wakaharibika, wakati wa kwangu wanapona, wa kwake wakaharibika. Mwisho alikuja kanisani Ngaramtoni, akaniambia mimi ni yule mwalimu nilikwambia maneno magumu, nimezunguka kwa watumishi na manabii. Mmoja akaniambia, mtumishi mmoja akaniambia, wewe kuna mzazi ulimtuhumu maneno mabaya kwa nafasi yako ulipokuwa shuleni, na yule mzazi alikutakia mema. Afadhali angetamka neno gumu kwako, lakini alikutakia mema. Sasa hicho kitu kimekuwa ni kifungo, maana Mungu alichukizwa. Huo alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa kwenye madaraja ya kutengenezwa. Hawezi kutunza watoto wa watu kama yeye hajapitishwa wa kwake. Akaambiwa leo ni chombo kinachomfaa Mungu. Akafikiri, akaenda kufunga na kuomba yule mwalimu. Alafu siku moja akaletewa picha yangu namna hii. Alikuja kanisani anatambaa. Anaambia Sumbe, nisamehe Bwana. Nisamehe. Mimi nilishasahau. Na unajua mapito yakiisha unasahau. Nikamwambia, kwani nilikwambia neno baya? Akaniambia hapana. Ilikuwa kitu kibaya kwangu. Niliona kama wazazi wengine huwa hawawajibiki. Niliwagombeza, sio wewe tu, wengi. Naomba mtumishi nisamehe. Na mimi nampenda Yesu, nisamehe mtumishi. Sikutaka kumwaibisha mbele ya kanisa, maana alikuja ofisini kwangu. Nikamwambia inuka. Nikamwambia Mungu, kama ni hilo msamehe, na yeye ameshajua, ili siku nyingine atakuwa na thamani sana kuona watoto wa wengine. Nikamkumbatia, nikambariki. Kutoka hapo watoto wake wakastawi. Usitangulize kinywa kuona yule mtoto ni kahaba, yule mtoto ni jambazi, yule mtoto mla madawa, na ukasema tu ni shetani, shetani. Angalia, mwambie Mungu, hata hawa Kutana nao, maana hajui ni shule gani wanapitia. Siwezi kulaani mtoto wa mtu, hata kama naambiwa ni kahaba. Nitatafuta Mungu, nikipata nafasi namwambia, kwa nini Mungu kaachilia mtoto wa uzao awe kahaba, atese wazazi? Kwa nini Mungu? Watoto wako watakuwa salama. Ni kizazi ambacho kuzimu inakitafuta ili kukiharibu, lakini yuko Mungu anayerejesha. Uko huru katika jina la Yesu Kristo. Uko huru katika jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi kabisa.